Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wakiongozwa na makamu wa rais wa TFF, wajumbe wa kamati ya utendaji, viongozi wa kamati mbalimbali za Yanga, wanahabari, wanachama na washabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sasa tunaingia rasmi kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi ya mpira inapaswa jezi ya mpira iwe ni jezi ya mpira. Haipaswi jezi ya mpira ifanane kama na kitenge cha kutoka ughaibuni. Hatujaweka nazi wala korosho wala pikipiki, hakuna hata pikipiki mule. GSM kwa ukubwa wake na Young Africans kwa ukubwa wake, jezi yetu ingekuwa hata rangi haionekani, tungetaka kuweka mabaka mabaka mule, lakini tunajua hii ni jezi ya mpira na ni jezi watakayovaa wananchi. Sasa mgeni rasmi, my brother, director wetu wa michezo nchini, kakaangu Yusuf Singo, ndugu yangu Senzo, tumetoka mbali, kakaangu Haji na ndugu yangu Hersi, naomba wapite nyuma tayari kuzindua jezi. Na leo hii Watanzania wanashuhudia jezi bora zaidi kuwahi kuvaliwa katika historia ya vilabu vya soka nchini, kwa design yake, quality yake na kila kitu ambacho kipo ndani ya jezi hiyo. Karibuni sana Brother Sheria, naomba waongoze na tufocus kuangalia hapo, tukishuhudia jezi kubwa kutoka kwa club kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Hii ndio jezi ya football. Naomba tupige makofi kwa wingi wakati jezi itakapokuwa inaonekana hapo na ikiwa inazinduliwa. Makofi, makofi, makofi kwa wingi tafadhali. Kuna maswali? Nauliza, kuna maswali? Kuna maswali? Sasa tushazindua rasmi jezi. Hapo kuna jezi ya nyumbani, kuna jezi ya ugenini, kuna third kit kama kanuni zinavyotaka, lakini kuna jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Asanteni sana, naomba tupige makofi kwa wingi kwa uzinduzi huu. Asanteni sana. Asante sana Young Africans. Asante sana GSM kwa kutuletea jezi bora. Naomba tuishuhudie hii jezi. Asanteni sana. Na sasa naweza kuendelea sheria.
Ndio.
Nakuomba ndugu yangu, njoo tuelezee hizi jezi zipoje zipoje na ufundi ulioweka. Nikimwelezea Sheria Ngowi, yeye kama alivyosema ni designer mkubwa, amewadesignia watu wengi, viongozi wengi. Tunavaa suti kutoka Sheria Ngowi, nikiwemo mimi. Albugatti navalishwa na Sheria Ngowi. Karibu kaka Sheria, utuelezee kuhusu jezi. Usiache chochote, yani usiache gap, elezea kila kitu. Huu ni uwanja wako. Yaani Mtanzania, mwananchi wa Dar es Salaam Young Africans akaenda kuvaa jezi ajue navaa jezi yenye nini. Kila alama ichambue. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
Kwanza habari za mchana. Kwa jina naitwa Sheria Ngowi, mbunifu wa mavazi wa kitaifa kimataifa kutoka Tanzania. Kampuni yangu imeweza kupata heshima kubwa kupitia GSM kwa upande wa Yanga kuweza kudesign jezi ya mwaka 2021 na 22. Kama mnavyojua historia kubwa ya Yanga, Yanga ni moja ya klabu kubwa ambayo ilianzishwa mwaka 1935 na ni moja kati ya klabu ambayo katika Tanzania. Ina mataji 27. Kwa hiyo klabu ya Yanga ina historia kubwa katika nchi yetu kuanzia wakati wa kupigania uhuru, na ni moja ya klabu ambayo members wake wakubwa kuanzia Mwalimu Nyerere pamoja na Mzee Karume. Kwa hiyo mimi kama Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika sasa hivi kwa miaka mitatu mfululizo, kupata privilege bora Afrika kama Da Young African, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana uongozi mzima wa GSM, nashukuru sana kamati nzima kwa ili kuweza kufanya jambo hili. Pia napenda kuwashukuru wanayanga wote na watu wote waliofika hapa, na nadhani kwa hii jezi, nadhani itakuwa moja kati ya jezi bora sana kwa sababu nimeitendea haki. Kama mnavyoona, hii ndo home kit. Sisi ni wananchi, na kama unavyoona hizi patterns zinazoonekana kwenye jezi, utaona ni wananchi wamezunguka kila sehemu. Na hii yote ni kufanya dedication kwa fan base wetu kwa miaka yote ambayo mmekuwa mna support club hii. Umeona kwa dedication ya jezi ya home ambayo mtajiona kwa kila mtu atakuwa ameivaa. Kwa hiyo ni dedication yenu kwenu wote wananchi na support wetu wa Yanga. Naomba jezi inayofuata ni away. Karibu. Hii mnaonaje lakini? Okay, kama mnavyoona hii ni ya njano yake ambayo itakuwa ni away, na inakuwa na wananchi tena wako printed katika kila jezi, na utaona watu wamekaa katika makundi, na hiyo ndo wananchi, na hiyo ndo support yetu kubwa. So na hii away tutakuwa tuna represent kama ilivyo, na itakuwa ni jezi maalum ya away katika timu yetu ya Yanga. Vile vile naomba nani kit ya tatu ambayo ni third kit. Karibu. Hii ukiona ni nyeusi. Vile vile ya Tanzania ambayo katika hii jezi ina kola, na hii ni tofauti na ile ingine. Mimi nilichokuwa nabuni katika hizi jezi ni kwamba tunataka jezi zetu sio tu zivaliwe na mashabiki uwanjani, ila hata mtu ukitoka unaweza ukavaa na jeans, unaweza ukavaa na kaptula, unaweza yani kwa njia yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa target muhimu. Tunaileta lifestyle katika timu yetu ya mpira ya Yanga. Kwa hiyo hii ndio black. Kwa hiyo hizi jezi zote tatu unavyoona tuna away kit pamoja na third kit hiyo hapo. Sasa tukaja tena na mchanganuo mwingine wa kuweza kuleta another jersey. International kit naomba ni introduce kwenu. Hii itakuwa international kit.
Kama unaona kuna ya kijani, kuna ya njano na kuna kijani. Hii ni home, si ndio? International kit zote hizi. Sasa hii mistari unaiona hapa chini, hii mistari imestand kwa ajili ya makombe 27 ambayo Yanga imeshinda tangia mwaka 1935. Kwa hiyo ukihesabu kwa mbele 27, ukihesabu kwa nyuma ni 27. Na hapa juu utaona kuna pattern ya Tanzania tumeitengeneza kuonesha kwamba sisi ndo tuko on top of the game na ni Tanzania 1. Kwa hiyo ziko kwa juu. Hivyo hivyo utaiona kwenye njano na kwenye hii tena kijani. Kwa hiyo kwenye international match zote hii ndio itakuwa ndio jezi maalum ambayo tutakayoivaa. Asanteni, naomba mpake. Jezi nyingine tunaileta ni traveling kit. Karibu. Katika hii jezi tumeongelea transformation na utavoona kuna barabara ambayo inapanda juu, utaiona katikati, pamoja na African print katikati pia. Kwa hiyo hii itakuwa ni travel kit ambayo wachezaji wetu watakuwa wamevaa katika kusafiria. Nadhani imekaa sawa. Karibu. Sasa tunakuja official kit ile ya team, yani viongozi wa timu na kila kitu. Naomba niwakaribishe pia, karibuni. Hii pia kama mtavyoona zile zile transformation na kuelezea detail mbalimbali, na inakola kama polo. Kwa hiyo pia unaweza ukaivaa popote unapotaka na wakati wowote. Kwa hiyo kwa kifupi, hizi ndo jezi ambazo tumeweza kuzibuni mimi pamoja na timu yangu ya Sheria Ngowi.
Jezi rasmi tutakazotumia msimu wa 2021-22, msimu ambao tutakwenda kushinda kila kikombe kitakachoshindaniwa ndani ya nchi hii. Asante bwana Sheria na timu yako. Na tunawashukuru sana kwa niaba ya GSM na Yanga, tunakushukuru sana na timu yako. Mmedesign kitu ambacho Waarabu wanaitwa jadid, kitu chenyewe, kitu maalum.